Kuna kitu nimekuwa nikijifundisha kuhusu the nature of God. Nimekuwa nikitaka sana kujua, na tunaposema the nature of God, tunaangalia for example the nature of human beings. Kuna vile wanadamu wako, kuna vile wanakaa, there is a way tumetengenezwa, even there is a way we make decisions. But nimekuwa nikistudy sana the nature of God, nikitaka nijue Mungu wetu anakaa namna gani, anaamua namna gani, na anataka nini. Kwa mara nyingi watoto wa Mungu wakitaka kitu kutoka kwa Mungu tunajiangalia sana sisi on our side, but hatujawahi kuangalia from the side of God tujue Mungu anataka nini. Na nikaangalia John 3:16. Mtu anisomee John 3:16. Hiyo unaweza recite hata kwa kichwa tu. Nani atatusemea hii? Hata usisome. Muriai, twende kazi. Tunaona hata patia Yvonne. Ni mama Yvonne ama Yvonne.
John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life.
Everlasting life. Can we clap for her, please? Hiyo verse, it has everything that we need to hear of in this world. We can read the same, tunaweza soma hayo maandiko leo, kesho, kesho kutwa, kesho hiyo ingine, and itatupatia any information ambayo tunataka kujua kutoka kwa Mungu. Lakini hii niliposoma hapo mara hii nikajifundisha the nature of God. Adi jinsi hii Mungu alipenda nini? Ulimwengu, alafu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu yule ambaye anayemwamini asifanye nini? Asipotee. Sasa nikajifunza kwamba Mungu hataki watu wafanye nini? Wapotee. Lakini sasa nikasema ningekuwa mimi ni Mungu. Hebu jaribu kuwa Mungu sekunde moja uone. Umetoa mtoto wako wa pekee akufe watu wasipotee, alafu watu wanaendelea kupotea. Na uko na uwezo wa kufanya chochote, unaweza fanya nini? Yaani naweza uliza watu maswali. Yaani amuone nimetoa my only son alafu mnaendelea tu kufanya vitu. So I'll come down and I'll do things. But nilipoangalia hapo nikapata ufunuo ya kwamba Mungu wetu ako na nature fulani ambayo anajizuia. Na kuna kitu tumekuwa tunaambiwa, tulianza kuambiwa tukiwa shule, primary, secondary, college, universities, ya kwamba kuna kitu kinaitwa self control. I realized that God is exercising it even more than we are doing, because Mungu ako na power ya kufanya chochote. But God is not seeking to control human beings. Yeye hataki control watu. Angekuwa na control watu, kila mtu angekuwa ameokoka. Siko unanielewa? Everybody should, because that is what he loves the world. But kuna vile amepeana freedom ya kuchoose. You can choose. Unaweza choose useme unakuwa jambazi leo na unakuwa tu jambazi. Na unaweza chagua useme unaokoka na unaokoka tu. Na Mungu anakuangalia tu. Sasa mimi ama wewe tungekuwa Mungu, ati mtu anaenda anaua tu mtu ukiona, unamuita unamweka viboka alafu, yani ningekuwa Mungu, mimi siwezi kuwa Mungu, acha niwaambie, kwa sababu sina, yani siwezi. Kwa nini? Kwa sababu ya hii virtue ambayo nataka nikufundishe leo inaitwa self control. Kila siku ukitaka kudevelop kwa maisha, ukitaka kuendelea in life, you want to develop in life, ukitaka kufanya vitu na uende mbali in whichever area, iwe kwa ministry, Iwe mfanyabiashara kama Bomba, Bomba umenisikia? Iwe umeajiriwa, uwe wewe ni mchungaji, uwe wewe umekuja tu kuombewa. Kama ungetaka area ambayo nitakwambia leo, area ya maisha yako nataka uende uifanyie kazi, ni area inaitwa self. Hii kitu tunafundishwanga tu self control. So nikisema self control, kile kinakuja kwa akili yako ni nini? Tamaa ya mwili. You think of sex na mawazo yako inafika hapo. But niliangalia hii nikawa najifundisha mambo makubwa sana, na nikaangalia if you want that nature ya Mungu, the divine nature of God ambayo inafanya vitu in an excellent way, you have to begin to practice what we call self control. Sasa mtu ananiuliza saya hapa, shida yangu yenye nimeleta niombewe na self control inaingilia wapi? Ukitaka kupanuka in life, Omriai, one day if you want to become the greatest evangelist, keep this sermon, it will help you. Seek to learn and to practice. Kila mwanadamu, wewe, mimi, kitu tunafanya saa hii, tunataka tu control watu. Hakuna kitu mwanadamu anapenda kama kucontrol watu wengine. Wewe ukiwa ndani, bwana anataka control, bibi anataka control, pastor anataka control, washirika wanataka control, mfanyibiashara anataka control, customers wanataka wa control. If you succeed in controlling people, you lose in controlling yourself. Hakuna, unajua ukicontrol umati, if you go to the crowd and you control people and you say sit down, they sit. If you say go home, they go. If you say come back, they come. You feel so superior. You feel very okay. But there is a way I want us to learn. Sometimes Mungu anatupatianga time ya kuwork on our self-control. Let me ask you a question. Nani ako hapa ambaye amewahi succeed kujicontrol? Then why do we seek to control other people when we cannot control ourselves? Wacha tuanze from the way we eat. Unajua, how do you know huwezi control? Angalia venye unakula. Kuna vyakula ambavyo unakula hata unajua tu vitadhuru mwili wako, lakini unakula tu juu ni tamu. Lakini you eat. Bomba, I'm not saying eating too much. Haunielewi. Sisemi the amount of food. Nazungumzia the type of food. I don't know how I'm going to put this, but it is the hardest thing, Omriai, controlling yourself. Wale watu ambao huseek kucontrol watu wengine, ukianza kuona, acha nikupatie mtihani uende ufanye kuanzia leo, alafu utakuja kuniambia kama ni ukweli ama ni uongo. If you see a married man or a married woman trying to follow and control the husband or control the wife, in many cases huyo mtu hawezi kujicontrol mwenye. Mtu aniangalie Genesis chapter 26 verse 22. I want to back up my statements with angalia faster, faster. Every time we desire to control other people than How we control ourselves. But this time, if you want to succeed in everything you do, nataka uanze kusucceed. Begin to work on how you control yourself. Sometimes, for example, mtu akija kwako ambaye ana makusudi ya kukukasirisha. So, you know, some people wanaweza kuja tu aseme kitu tu ukasirike. You've seen such people? Anakuja tu aseme kitu ukasirike. Ukikasirika, umeshindwa kujicontrol. Sa unaona mtu anakuambia nimevumilia, nimefika hapa na usinipitisha hapo. Huyu mtu hajavumilia. All that time alikuwa anajaribu kujicontrol na ameshindwa. But if you begin to succeed in controlling yourself, have you noticed that most successful marriages inakaanga ni kama bibi ameshika bwana akili. Ndoa zile unaonanga ziko na amana, zimeendelea, wanasemanga huyo mwanamke aidha amemwendea madawa ama amemshika. The most failed marriages ni zenye bwana anaonekananga ako na akili kuliko bibi. You can't say, you can't control me. You cannot control me. Ukisikia tu mtu amefika mahali anasema huwezi ni control. Huwezi ni control. It is not about him. It is about you. Can you look at your neighbor, mwambie, stop controlling other people. Begin to control yourself. Kama akwambia wachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. So, nisomee.
Mwanzo mlango wa 26 kuanzia mstari wa 22. Baadaye akaondoka huko na kuchimba kisima kingine.
Sasa huyu ni Isaac ambaye alijaribu kuchimba kisima cha kwanza akafukuzwa. Akachimba ingine tena akapigwa. Unaona ile kitambo watu walikuwa na mashamba kubwa. So mtu anachimba kisima, anafanya nayo ukulima, ng'ombe nini. So alichimba the well akafukuzwa. Akachimba ingine akafukuzwa. Sasa hii anachimba ni ya tatu.
Lakini hawakukigombania.
So anza tena ndio watu waelewe.
Baadaye akaondoka huko na kuchimba kisima kingine.
He moved from some place and he came and he digged another well.
Lakini hawakukigombania.
Hawakukigombania tena. Alafu akasema nini?
Basi akakiita Rehobothi.
Rehoboth. Nisikizeni vizuri. Rehoboth inamaanisha wider room, wider streets, wider space. Miji iliyopanuka, chumba kipana. Rehoboth.
Na kusema, ni kwa sababu sasa Yehova ametupa nafasi ya kutosha.
Nafasi ya kutosha. Rehoboth inamaanisha the wider streets, bigger spaces. Sasa akaipatia jina, alafu akasema hii kisima itaitwa Rehoboth kwa sababu Bwana ametupatia nafasi ya kutosha.
Naye ametufanya tuongezeke nchini.
Naye ametufanya tuongezeke nchini. Fika tu hapo. Isaac anajaribu kuweka kisima, anafukuzwa. He was akamanage kujicontrol in a way that walipomfukuza hapa hakukasirika, alienda kuweka kisima kingine. He put another one, akaweka ya tatu. So alipo manage kuweka ya tatu, the Bible says akachimba kisima, lakini mwenyewe hakukiita kisima, akakiita a room. He says, and God has given us a room. Yaani ukienda kwa nyumba ya Isaka unatembea na kuonyesha rooms kwa nyumba yake, anakupeleka pia kwa kisima, anakuambia pia hii.
Ni room. Sijui mafundisho haya inakaa ngumu kuingia, lakini tafadhali jaribu tu uelewe kitu nasema hii. So he called a place a room na akaita wider space. Kuna watu when they live in your life, wakati wanaondoka ndani ya maisha yako, you call it rejection, but Isaac is calling it a room. Sometimes God removes people in your life. I'm teaching about self-control. He removes people in your life, and you begin to follow and you want to put them back in your life. And God is telling you, these people have to get out because I'm giving you a room to work on yourself, to develop yourself, and to expand yourself. Are you getting it? So not every person that walks out of your life is a result of rejection. God talks to some people. God himself. Mungu mwenyewe anakuja anaongelesha mtu kama Raphael. Anamwambia Raphael, sasa imefika wakati ondoka. Do you realize that in most cases watu wanakuondokeanga when you need them most? Eh? Have you noticed that most people will leave you when you need them most? The moment now you need them, that is the moment they will leave you. It is because God is teaching you the art of controlling yourself. God is giving you, anakupatia njia. You notice that Yakobo amefukuzwa, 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 amechimba kisima, lakini hii ya mwisho ameita Rehoboth. Wider space, wider streets. Anasema, and God has given us a room. Now, fikiria in your life. Is there anybody amewahi kukuondokea ukasikia ni kama nchi imeisha? I'm giving you a moment of thinking. Just think, don't even say. Is there anybody in your life amewahi kukuondokea? Either this person just walked out, either this person just mlikosana, ama haujui ulimkosea nini, ama or even the person died. But utapata there is a point in your life ambayo mtu fulani aliondoka. Then hapa ndipo tunashindwa kujicontrol, tunajaribu kuwa control hata wakati wameenda. You will want even to go on Facebook and put something for them to see. You are trying to control them. But kutoka leo, wakati mtu huyo anaondoka, he takes people in your life to create a room. Lakini kwa mara nyingi sisi watu wakitoka kwa maisha yetu, we cry. Then we feel that nasikia ni kama Mungu, why? Ay, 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 Mungu mbona umetoa huyu kwa maisha? Unasikia ni kama, but sometimes it is God himself. It is God himself mwenye anakuja anawaongelesha na anawaambia toka. Wewe unaweza ona whichever reason ambayo imefanya wakatoka, lakini Mungu anaweza kuja akaongelesha mtu na atoke ndani ya maisha yako. Na huyo mtu atoke, awe rafiki, awe ndugu, awe nani, it talks to that person na ana instruct huyo mtu, and that person walks out of your life. Na unabaki na maybe mlikuwa mnasikiza kawimbo pamoja, ama mlikuwa mnapita some places together. When you hear a certain song, you remember him. When you see some colors or some places or some buildings, or when you go to some hotels, you remember the person. But the issue is not about remembering the person. It's about you. Wewe mwenyewe. Ile siku huyu mtu atoka ndani ya maisha yako, ulichukua action gani? When God began to give me this information, I have learned to stop to control people. I don't want to control anybody. I want to control myself. Tell your neighbor, I don't want to control anybody. I want to control. Sasa kama Mungu mwenyewe is not in the business of controlling people. Why are we trying to control people? Unaona hii makes sense? Wewe kwa sababu unataka control watu.
Nataka kujua mzee ameingia saa ngapi, ametoka saa ngapi, ameongea nani, amesalimia nani, alifika nani, nani amepigia simu. You are killing yourself. You will succeed even in controlling him, but utafail in controlling yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. There was someone somewhere ambaye alikuwa ni mkali sana, mzee fulani in our village, and he had girls. So that man was strict, could control. I don't know why walishika mimba wote wakiwa high school. Because he's aliseek kwa control. If he could have taught them how to control themselves. I wish bado hawapati hiyo. Kama angewaonyesha, wacha control watoto, wafundishe kujicontrol. If you control them when they go to the university, utakuwa huko. Wakati watakuwa wanakamatia chini, utakuwa huko. So wafundishe kujicontrol. Wafundishe kujidhibiti. The day ulijifunza kuhusu self control, ulijifunza nini? Wacha leo. What did you learn about self control? This is a topic that tuna avoid in life kama Wakristo, but it is killing us. Pastor anataka ajue mshirika ulienda kanisa, ukienda kanisa si yake atakupigia simu ni kama Mungu amekuacha. Some of you mnajificha hata mkikuja hapa. If your pastor sees you, will call you. Mimi kutoka leo ukisikia kanisa yote nataka kwenda, wewe enda tu. Me, I'm not controlling you. I want to control myself. Nikishaji control nitakuwa nayo nature ya Mungu, the grace of God, and he will seek me. Kuna uwezekano most of situations ambazo tunaishi, we make decisions basing on watu wako karibu na sisi. If you have a heartbreak ama umekosana na mtu, the first person you are going to call is your close friend, right? Now remember, your close friend that time is no longer your friend. So that means even your close friend now, kuna uwezekano 10 years to come will not be your friend. Okay. Wacha nikushangaze. Ni nani amewahi kuwa na a very close friend ambaye saa hii ni adui yake? Mimi nikiwa wa kwanza, inua mkono wako juu. Sika unanielewa. So in most cases, most of even our enemies we have, hata ukipretend, most of maadui ambao tuko nao leo, wakati fulani walikuwa marafiki. Think of your enemies. Think of a list. Angalia list ya marafiki uko nao bomba saa hii na maadui uko nao. The people you call enemies, they were once in your life. And they have become, okay, let me explain in a better way. Wangapi wanajua story ya Jonah? Jonah alitumwa na Mungu wapi? Nineveh. Ninawi. Akapanda meli ya kwenda Tarshishi. You've read that story, right? Mungu alimwambia, hey, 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 kuja. Nenda Ninawi uambie watu wa Ninawi ABCD. Naye akasema siendi. Akaingia kwa meli. Supposing wewe ni mwenye hiyo meli na Jonah ameingia. Do you think Jonah akiingia kwa hiyo meli aliingia kama mtu mbaya? Do you think alikuwa anakaa mafia? Do you think alikuwa anakaa tycoon? Aliingia kama a normal passenger. Supposing in your life ni meli na kumeingia na Jonah. Meli ikaanza kufanya nini? Kuzama, right? Do you know what they did? Ndio meli zizame. Walianza kutupa mizigo ya wafanyabiashara wale walikuwa wamebeba the owner, wakitupa kwa bahari ili meli zifanye nini? Isizame. Who was the reason meli kuzama? Do you know Jonah was among the people walikuwa wanatupa mizigo meli zizame? Najua bado haunielewi. Sometimes even someone can be in your life and helping you and supporting you, but he's a Jonah.
He's a Jonah. So for God to show you self-control, anaondoa huyo Jonah. Now, most Jonas in your life wanakuondokeanga wakati umemalizika kabisa. The Bible says walitupa mizigo yote ikaisha kwa meli. Ndio Jonah akasema ni mimi, nitupeni. Mbona hukusema nitupe mapema kabla tupe hizi vitu? Some of them will come and mess your life completely. Then they walk out of your life. I prophesy to you. Anybody with an intention of messing your life, we command them out in the name of Jesus Christ. Are you now getting what I'm talking about? Self-control. So you have to be so mature in a way that you will hautakuwa addicted kwa mtu in a way that you cannot do without that person. Mungu, watu wengine mmeua family members kama hamjui. Let me tell you how you have killed your family members. Mtu aliniuliza siku moja akaniambia, why is it that wale watu wenye wanasaidia family ndio wanakufa sana? Ati mwenye anakuanga supporter wa familia ndiye anakufa. Juu mnafikanga mahali mnamtegemea kama Mungu. Na Mungu ni wawivu. Mungu hataki ukuwe Mungu wangapi? Sasa anamuondoa mumtegemee yeye. You will call it witchcraft, you will call it. Saizi ukiinuka kwenu uanze kusaidia kwenu, usiwaruhusu wakupende na wakuweke kiwango cha Mungu. You will die. Najua upende kusikia hiyo. Okay, mwanadamu anapenda kusifiwa, right? Hakuna kitu kizuri kama ukitaka kujua mtu anapenda kusifiwa, angalia mtoto mwenye anakuwa number 1 kwa shule yao. Ukimwambia na kutransfer hataki. In the same school kukitokea mtoto mwingine amshinde mara ya kwanza, amshinde watatu. Anakuanga number 1 na amekuja number 5. Atakuja kwambia naomba mnitoe kwa hiyo shule, sio nzuri. The issue is not shule sio nzuri. Issue ni huyu mtoto ameanza kupata competition. Kasifa fulani hakako ndani mwake tena. Wewe ukisifiwa vizuri, hata utahamia kwa hii kanisa. Hata nikikusimamisha kwambia, wewe ni mzuri, nikusifu. Nikusifu kabisa. Utaanza kukaa hata kiti ya mbele. Mwanadamu anapenda sifa. Lakini sifa si nzuri kwa mwanadamu. Sifa ni nzuri kwa Mungu. That is how self-control is. Unafaa ujizuie hata wakati sifa zimekuwa too much. When sifa zimekuwa too much. Somebody was telling me, alinipigia after service akaniambia, ay, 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 nimekuogopa. Nikamwambia umeniogopa aje? Unaombea mtu apone ukimwi? Nikamwambia kata simu. Akakata, akanipigia tena, nikamwambia kata, akanipigia. Nikamwambia ungesema nimeogopa Mungu wako. Anaponya mtu ukimwi, lakini sio mimi. Sio nani? Juu utaniua. You kill me, you want to kill me. Wewe unataka kuniua. Mungu atasema, oh, tumekuwa wawili kwa hiyo madhabahu. Ananitoa. Seek to control yourself when even the sukari imekuwa mingi sana kwa chai. Wakati uko kwa utamu wa maisha, seek to control yourself. Watu wengi wanatafutanga Mungu wakati kimeumana. When you were in high school, tulikuwa tunaokoka tukianguka. Tulikuwa tunaokoka tunaanguka, especially form 1, form 2. Sijui nini kwa inatuangusha. Tunaokoka, unaokoka tu vizuri. Unamaanisha then unajua you are in a mixed school. You know mix, mambo ya mixed school. Mimi sikuwa kwa boys school. Ile mnaamka asubuhi, mnatembea, mnaenda shule, mnatembea, mnarudi nyumbani. Girlfriend kakikukataa tu hivi, una declare maisha yako kwa Yesu direct, umeokoka. Inakuuma, it is paining you so much. Sasa mbona na ulikuwa unasema sasa tafadhali nirudie Yesu. Unaokoka. Unaokoka wiki ya kwanza, wiki ya pili unapatana na kengine. Unaanguka wokovu. Ile siku kata kukataa. Even that is what is happening to some of you here. Ukikosananga na mtu ndio unasema hata afadhali nikae tu kanisani niombe. Now that is when you begin to feel the urge of kutafuta Mungu. That means umeshindwa kujicontrol. Can I tell you something? Unafaa uwe in a place whereby unaweza mtafuta Mungu wakati Everything is right, all right. Wakati unaangalia kwa account kuna kakitu. Unaangalia mwili wako hauko mgonjwa. Relationship yako iko stable. Yaani unaangalia home watu wako sawa, na bado unaweza ingia kanisani na uombe na ulie. Ujue wewe umeanza kuwin sasa hiyo self control. Umeanza. Wangapi wanataka Mungu awapatie that self control? They can control their mind, they can control their body, they can control their life. I used to think nilikuwa nasikia vizuri sana kitambo when nikianza kupreach. Paulo alisema nilipokuwa mtoto nilifikiria kama nikafanya kama so wakati unaanza kupreach unakuanga bado na utoto fulani ya kuhubiri. So when I could preach na nione mtu analia, ai, injili imetembea, kumbe sikujua ni utoto. So I could preach mpaka mtu anaona mama mwingine analia. Nikasema ai, sasa nitatumia mama kuonyesha watu vile mahubiri yangu yako deep. Nikamuuliza mama, sema. Unajua napenda siku hizi nanyoanga ndevu, nilikuwa naacha refu kidogo. Akaniambia, pastor, mbuzi yangu ilikufa na nimeona ndevu zako. Nikaikumbuka mbuzi yangu ilikufa. Yaani mama hauja injili hii nimehubiri yote. Haija kwa hiyo sio sema oh, I will stop even controlling people. Wacha Roho Mtakatifu akafanya kazi yake. Yaani wewe ulikuwa unalia, si mimi, si injili. Kanaambia si injili. Ameona ndevu akakumbuka mbuzi yake ilikufa. So people might be crying and you are celebrating, hey, nimecontrol watu. Who are you controlling? Stop controlling people. Just control yourself and everything. Ukitaka kusucceed kwa hii maisha, Joy, nisikize. Uko na jina kama ya mama yangu, nisikize vizuri. Ukitaka kusucceed kwa hii maisha, jitrain kwa vyovyote vile kujicontrol. Hasira yako inapandanga saa ngapi? Hasira yake inakujanga ukisikia nini? Hasira yake inakujanga ukiambiwa. Check on that. Furaha yako inakujanga saa ngapi? You have to ask those things. Ni saa ngapi unakuanga umefurahi? Okay. Let me make it practical here. Can you imagine nini ulikuwa umefurahi? Can maybe last week, everybody just think of siku ulikuwa umefurahi, maybe last year. Ni nini ilikuwa imekupea furaha? Okay, tuachane na hiyo. Think of ni lini ulikuwa umekasirika. Mwingine akaniambia ati singine nasikianga tu nimekasirika, hata sikii kuongelesha watu, hata sijui nini. Si ati hujui, haujui kucheka, hujui self control. If somebody can come in your life from Ria, alafu anakupigia simu anakuambia mjinga. One day when I bought a car and a group of people wakakaa kwa hii building iko hapa inaitwa Oserian building, some friends wakatumia my mother message. So unajua mama ushago na ushago wenye kuna kuanga. Wakaandika message inasema, sisi ni watu wa Illuminati na ni sisi ndio tumepea kijana yako gari na amekutoa wewe sadaka, in the next 7 days tunakuua. Mama akanipigia simu akaniambia nimetumiwa message na nani? Nikamwambia tafuta mtoto, juu hajui kuforward, mama yangu ni mzee. Nikamwambia tafuta mtoto mwenye ako hapa karibu aniforwardie hiyo message nione. Akaniforwardia. Nilikuwa nimeanza, iliniuma. Nilikuwa natembea tu kwa nyumba nikifanya hivi. Sasa naomba Mungu, I send fire, let them burn, let them die, let them catch fire. I burn them to ashes. I frustrate them, I scatter. Nilikwambia niliscatter. Then nikajifunza wisdom from my mother. That week I went home. Nilikuwa nimeplan kwenda nyumbani. Nikapata mama hajashtuka kama mimi. Nikamwambia, yaani hujashtuka? Akaniambia, kwa nini? Nikamwambia nikataka kujua aliwaambia nini. Aliwaambia, amewaambia mnitoe mimi ili yeye afanikiwe. Na mnangoja nini? Wacha next week nichukueni saa hii. Akamwambia ni kama ni mtoto wangu amesema nichukue, nimekubali. Akasema, oh, Mama hawezi kuruhusu mtu mwingine akontrol furaha yake. Kuanzia hiyo siku, hata ukinitusi. Okay, let me explain it for you. Mtu akikukasirikia wewe, mtu akiacha kukuongelesha wewe, isikuume. Inamaanisha inamuuma zaidi. So try to be happy, try to be cool. Try to be cool, try to be yourself. If they're not talking to you, that is what we call self. Sometimes unachukua shida za watu. Unachukua shida za watu ama their opinions, alafu unazileta zina. Kuna watu wamekuwa so much affected mpaka wakaacha kazi kwa sababu ya self control. Ati kuna mama kazini anampiga vita. Hata si mwenye kampuni, mama, na akamfrustrate mpaka hata akakuja maombi, nikuombee nini? Niombee tu, kuna mama huko kazini, huyo mama anipee amani. Wewe ndio haujipee amani. Begin to learn self control in small things. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani mwako kama haujajua hiyo, kama watu wengine wanakumove. Ati mtu anasema kitu alafu inakumove 3 days ukuli, hauna self control. Unajua most of the things when we talk of self control, people think of sex. But now this is going deeper than that. Self control. Ati umeambiwa, some of you nasikianga tu ati uliambiwa. Hata uja nini? Okay. Is there anybody who is married here? If you're married, just raise your hand. The young marriages? Okay. What's your name? Eh? Faith. Now, for example, mtu akuje kwa Faith alafu amuulize, what's the name of your husband?
Tobias.
Tobias. Mtu akuje akwambie, Tobias yako wapi? Sahi, okay, sahi, where is Tobias?
Nimemwacha amelala.
Umemwacha amelala. Then akwambie, sema alikuwa amevaa nguo kama ya white, t-shirt ya white na maybe trouser ya black, si ndio? Alafu akuulize alikuwa amevaa t-shirt ya white na black, useme ndio. Alafu aseme Mungu tu akusaidie na akuache hivyo aende. Will you have peace? You will begin to think, where is Tobias? What is he doing? Sasa utaanza kumfuata. Alafu muulize, si uniambie Tobias amefanya nini? Na nakwambia, mimi nakupenda, sitaki ikuumize roho, wacha tu ikae. What will happen to you? Utamfuata, please, mimi niko mature. Niambie. Mimi sitafanya kitu. Niambie, mimi niko mature. Mimi, I am a mature person. Tell me. Because you cannot control the self-control should come from inside. The self-control should come from. Niliona kitu TikTok, sijui kama mliona, ati mtu anapigia ati anapigia mtu ati halo. Ati bibi yake alikuwa amevaa nguo ya maroon ati hey. Ati nimemwona ikaa kwa gari na mwanaume mwingine, akamwambia mwanaume ni mrefu, akamwambia eh. Amevaa kwa eh. Akamwambia wachana na yeye, au anatulisha. Akamwambia wewe nimekwambia kuna bibi yake, akasema wachana na yeye, na akata simu. Mtu kama huyo utaanza kumwambia nini? Lakini wewe ukisikia tu mtu amesema kukuhusu, what happens to you? Niambie, amesema nini? Amesema nini ingine? Mpaka unapost huyo mtu sasa mwenye amekwambia, my one and only friend that I trust in the whole world, unamweka kwa Facebook. Without knowing that, you are losing it. You are losing it. The moment you begin to lose it, ukianza kukua control na vitu kama hizo, you can even be controlled by sickness. Let me give you a good example. Nikikwambia fikiria kuhusu uponyaji, what will you think of? Apart from uponyaji, utafikiria nini nyingine? Ugonjwa. If I tell you think of uponyaji, apart from uponyaji, what will you think of? Ugonjwa. Nikwambia fikiria kushiba. Nikikwambia fikiria kushiba, utafikiria nini nyingine hapo? Njaa. Ukiambia mtoto saa hizi ukitoka umwambie, if you just leave your house and tell your kid, mwambie hii simu usiguze, ataguza. You just leave it there and you go, hawezi guza, anawacha tu. But if you tell him nikupate umeguza hii simu, the child will begin to want to know hii simu kwani iko na nini, ameniambia nisiguze. So atakuja angalie kwanza imekaa in which position, alafu airudishe vizuri. Self control. A man said one day, akasema yeye angekuwa Adam hangewahi kula.
Hiyo tunda ambayo Eve alipatia Adam. Akasema hajawahi ona mtu mjinga kama Adam. Unadanganywa aje na mwanamke? Then a friend invited him, akamwambia, come for lunch in my house. Then he came with a plate na akafunika. Akafunika akamwambia, please ukipenda tunakuomba uningojee, usianze kukula mpaka nifanye nini? Mpaka nikuje. So he went, akarudi, akaosha mikono, akamwambia akamwambia hujaanza kula, sijaanza kula. Then akafungua sahani. Akamwambia umefungua hii sahani bwana. Sasa wewe mbona umefungua sahani? Akamwambia sijafungua. Akamwambia hapana, niliweka inzi hapa ndani, inzi mbili. Na kama hazike inamaanisha ulifungua, zikafanya nini? Zikatoka. Kwa hivyo ungekuwa Adam bado ungefanya hivyo hivyo. Kama hii ya kufungua sahani imekushinda. Self control starts from vitu vidogo vidogo. Mimi nakuombea. Maana hii imeshinda watu wengi, na hivyo ndivyo watu wameshindwa kuendelea. Wazee wanataka control wa mama, wa mama wanataka control wazee, watoto wanataka control wazazi, wazazi wanataka control watoto. Yaani imekuwa tu control, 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 control. But if you seek to control yourself, you begin to succeed. Now, you can never control money. But if you control yourself, money will follow you. So hivi ni vitu vidogo vidogo, ati pastor niombee mimi nikipata pesa sijui zinaendanga wapi. Haujui. Sema hivi, kuanzia leo acha kusema hujui pesa zinaendanga wapi. Sema sijui kujicontrol nikipata pesa. Ukiona unatembea kwa barabara and you buy something ambayo haujapangia, you don't have self control. Umepewa tu mshahara pap 20,000. Alafu unaona jacket ndio hii. Hii ni ya ngapi? Na ni nzuri. Unapima ndani. Anakuambia ni 600. Customer niko na 400. Sasa ndio unajua ku bargain. You don't have self control. What are you bargaining? Unanunua jacket upeleke wapi? You are walking kwa barabara, mtu anatembeza machungwa. Na ni kubwa kubwa. Unauza? Nauza. Ngapi? 200. Niko na 150. Unatoa. After 1 month utakuja hapa nikuombee, ukipata pesa hujui inaendanga wa? Ilienda kwa jacket, ilienda kwa machungwa. Unapeanga tu kila mtu. You give money venye unataka, unatumia tu venye unataka. Self control. Wangapi wanaomba Mungu awapatie hiyo uwezo wa kujizuia, kuongea? Sometimes hata kuongea. Uende usikize wimbo ya huwa inanibariki sana. Inaitwa Neema, sijui Neema Mwaipaja ama nani. Anasema nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Anasema sija akajibu akakosea Mungu. Control mpaka venye unaweza jibu. Mungu, can you imagine Mungu saa hii? Hizi nyumba hizi unaona hizi zote. Mungu tu, unajua Mungu ana uwezo wa kuziinua tu zote zipae juu. Saa hii tu Mungu aseme tu anainua hizi nyumba zote tu kwa awache vitanda. What will you see kwa saa hii tu? Kenya. Hata utashtuka mzee wako wewe uko hapo naomba atapatikana kwa kitanda mahali. But God is anajicontrol, afungui hizo vitu. So jizuie. Ukitaka hata utumike na Mungu, jifundishe si kila kitu unaona, naona sijui nini, naona panga, naona sijui nini, utagonganisha kila mtu. Ingine jizuie. Kaa nayo. You see how much we fight with the power of God, seeing things, looking at someone sitting at you, ndiye anakuambia amen, I receive. Na unaangalia kituko tu ile amefanya moja. Look at your neighbor. I like saying this statement. Look at your neighbor. Yaani huyo mtu siri yako nayo ukaijua, hata utakaa karibu na huyo mtu. Just keep looking at your neighbor. Ukiona hataki kuangalia wachana na yeye, lakini wewe just keep looking at your neighbor. Mwambie Mungu akusaidie sana. But God is not after exposing people. God is not an investigative journalist. Anaangalia, anawacha. If you want to be used by God, like that. Sema Kile anakuruhusu useme na kile asemi sema, wachana na juu. Ukishapata macho ya kiroho utaona tu. Ikishakuja hivi utaona tu. Utakutana na Umriai unamsalimia, unaona tu. Unakutana na huyu unaona tu. Unakutana na huyu amekaa kwa altar, unaona tu. Yesterday I was sitting with someone and I said, hata nikanoti nimefanya makosa. I was a young boy. Nikamwambia, we just encouraging the boy. Nikamwambia, you know the spirit of masturbation and I am rebuking it. Sikumwambia unafanya, lakini the way alikunja uso. Nikajua I've lost one of our youth kanisa. I saw it. Nikajua huyu tumepoteza already. So very many people, I'm praying for them in a secret place. Na yani, I just look at you, I go in my secret place, I pray. How do you imagine I come to you and say, how are you? Say, I'm fine. Can I talk to you? Alafu na kuacha naenda. Juu nikianza kufunua tu mdomo nianze prophecy, I'm going even to embarrass you. Or maybe not embarrassing you, but somebody else can be embarrassed through your prophecy. And I keep quiet. I used to think if you stand up and you call names and you say secret things za watu, that is now you are a big prophet. I was wrong. The bigger prophet is in controlling his power, is in controlling his grace, is in controlling what he carries. And that is what God is doing even right now. He is controlling himself. Juu Mungu akiachilia ghadhabu yake saizi hakuna mwenye atasimama. Nataka kujua ni ukweli. Look at your neighbor. Muulize, surely Mungu akikuja utaenda mbinguni saa hii? So unaona? Hayuko sure sana. Lakini Mungu ati anatupea tu neema, anatupatia tu time. Mimi nakuombea leo kwa jina la Yesu Kristo. Najua hii imekuwa ikikusumbua. Mungu akupatie self control. Inua mikono, sema Bwana Yesu, kuanzia leo unisaidie kujizuia. In Jesus name. Sometimes when you need people, that is when people will not be there. It is not all about people, it is about you. It is about you. Ile moment unajipatanga umebaki peke yako. Nataka kuanzia leo, the moment you find yourself alone, that is the moment you should work on yourself. Do you know majaribio mengi, hata vitu mingi watu wanafanyanga, wanapanganga wakiwa peke yao. Hata kama ni ujambazi, alikaa akapanga ndiye akaita mwingine sasa wakaiweka on table. Hao wanaume ndiye akukujia kukatie, hawezi kukufikiria ukiwa hapa. Impact itampata akiwa amelala kwa kitanda asubuhi saa 12 peke yake. Naanza kufikiria. It will come for you. How? Now he now comes for you. The alone moment. How do you handle your alone moment? When you are alone, nini huwezi fanya na nini unaweza fanya? Think of yourself in that small room alone. The biggest temptation is in controlling yourself. Controlling yourself. If you can control yourself, be sure of a blessing. Be sure of God using you. Be sure of going from one level to another level. Watu wanataka kucontrol watu wengine, lakini wao wenyewe wameshindwa kujicontrol. Hawawezi kujicontrol. Find them wakiwa peke yao. They are fighting with addictions. If there is a prayer that I'm praying this month and this year, is God to give me more grace that I should concentrate on me, improving me, taking care of me, than how I seek to control other people. I don't want to control you. I want you to control yourself. Kanisa ikikuwa na watu watano ambao wanaweza jicontrol. Ukipata mtoto wako ni wa, unamwambianga pika kona ndiye apige kona. Simama, asimame, kaa, akae, kaa. Haya, baba kula.
Anakula meza. Ndiye ameze. Anza kumuombea maombi na anza kumfundisha self control. Ukitaka kujua umepoteza na ukitaka kujua utakuwa maskini, please sikiza. Hii message inaweza kuwa haikai spiritual, lakini it has a meaning. Ukitaka kujua utakuwa poor in this life, angalia venye wewe mwenyewe unajiangalia, vile unajicontrol wewe mwenyewe tu, huwa unajicontrol aje? Ni vita gani ambavyo unapigananga navyo na mwili wako na vimekushinda? Ni vita gani unapigananga navyo? Ni hasira? Ni chuki? Ni vitina? Ni kuna mtu tu hawezi mpaka afanye vitina. Hata ukimfunga tu na super glue kwa mdomo tu mfunge, mpaka atatafuta karatasi aandike hapo vitina. Mwingine mpaka tu aibe. And it is becoming you can't control yourself. Na nilisema control nzuri si wakati hauna opportunity, ni wakati uko na opportunity ya kufanya kitu na ufanye. The moment you have an opportunity unaweza iba. Pesa ndiyo hii na wewe ndiyo huyu, na huwezi iba hiyo pesa. Ujue umekuwa na self control. Wacha kusema wewe si mwizi na hujawahi pata opportunity ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kujaji watu hapa ati fulani ni muasherati. Na wewe hujawahi patikana kwa kona vizuri. Ukijipata kwa hiyo kona alikuwa, can you do the same thing? If you can do the same thing, then you need the art of self control. Wacha kusema fulani ni mlevi. Uko na marafiki wala ako nao. Supposing you have the same friends he has, you go to the same places anaenda, you work the same place ana work, na unakuwa exposed to the same environment, utajizuia? Juu kile kimefanya huyu mtu amefanya kitu kina sababu. Hiyo sababu ikikuwa in your life, will you do it? If you want to succeed in life, self-control. Mimi nitakuombea leo, nitakuombea sana. Lakini ukitoka hapa, please, when you come from this place, ukitembea kwa barabara, anza kupiga on improving yourself. Improve. Mtu akikutusi tu. Wengine walikuwa kwa soko wanatembea tu anamwambia, kwenda, sijui nini, mjinga, anamtusi matusi mbaya mbaya tu, amemfuata nyuma. Anaenda anasimama anamwambia, nge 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 nge. Anaendelea. Huyo anafuata, wewe kwenda, naweza kupiga, naweza kufanya sijui nini, usiniangalie, sijui nini. Anaenda anarudi nyuma anamwambia, nge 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 nge. Anaendelea. Between hawa watu wawili, nani mjinga? Huyu wa matusi. Wa mbele hana shida, ai mwingine anacheka na anafika hapo mbele anaenda ananua matumbo, ugali madondo anakula na shiba na anaenda kwa nyumba. Wewe unaenda kwa nyumba yako inakuuma. I had a man of God ambaye nilikuwa na work chini yake hapa Kahawa West, sitamtaja jina. So we entered in a car. Conductor akamwambia, we mzee. We mzee, songa ukae hapo. Akamwambia, asi, mimi ni pastor, unanitaja wewe mzee? Akamwambia, na hiyo pastor wako peleka huko kanisani, si hapa, songa. Akamwambia nitakupa. Nikasikia pastor mpaka ametoka kiroho. Mbona hajaitwa? Hapo ndipo nilianza kujifunza nikasema, oh, kumbe ukiwa mchungaji hautumwi kwa kila mtu. Unatuma for specific. Wacha kulazimisha watu Mungu acha kutuma kwao wakuite pastor, wakuite prophet. Mimi nikipatana kwa barabara naambia bro mambo, nakwambia poa sana brother. Moses mambo poa sana ndugu. We akwambia hey, Raphael anitanga dad, niite dad. Ya nini? Kwake mimi ni spiritual father, lakini kwako ni ukiniona mimi ni mfanye biashara, tunapiga biashara. Tunachapa biz vizuri sana. What about you? Men of God wameshindwa hii art of controlling themselves. Asipoitwa pastor, anasikia amekwazika sana. Asipoitwa bishop, doctor, arch, reverend, right, left, asipoitwa title fulani. Mimi hata ukitaka niite tu Moses. Unaona tu nipita hapo niambie wewe Moses.
I will turn. Nitakuja na utasikia, utaona any sign ya kukwazika in my face. Do you know why? You have learned to control myself. Wewe ukiwa baba kwako, usifikirie utakuwa baba kila mahali. Wewe ni baba tu kwa nyumba yako. Huko kwingine maybe wewe ni cousin. If you go to your house, kila mtu anakuambia our father, our father, our father. When you go to your home, hakuna our father, our brother. You go to the clan, our cousin. Lakini ukirudi kwako ni baba. Kwa hivyo learn to control, learn the art. Mwingine mpaka anapanda juu ya kabati achunguze mzee anaongea na nani kwa message. Mpaka akaanguka akavunjika shingo. Mzee ameshika tu simu, ako tu kwa vitu zake, hata ana bet, ako kwa game. Mama tu kwa wardrobe huko juu. Anataka aone mzee akichelewa tu kidogo. Kaa na wanawake unakaanga nao huko, wakupigie, sitakupigia. Ukishafika tu hapo you lose it. Trust me, you are losing it. You are losing it. You might stay with him for the next 5, 10 years, but you are losing it. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You want to control mpaka na bibi yako. Kwanza unaweza chunga mzee, lakini mwanamke haichungwangi. Ai, wezi chunga mwanamke bwana, wacha hiyo. Wezi. Atakuacha tu hapo afanye kituko na arudi akuache ukiwa tu anakuambia tu ningojee dakika moja nijisaidie. Hapo kujisaidia kabla arudi. Amefanya kisanga kikubwa na kanakuja kametulia tu. Na wewe unajifanya you know my wife. Ukijua vitu kwa your wife anafanya unajifanya hapa. Huwezi chunga bana. Mfundishe tu self control. Am I helping someone? Especially these young couples, hawa wadogo, young couples hawa wamekaa kwa ndoa between 1 to 15 years. Hao wengi wao ni wakora. Na ukiona, you know I'm married, I'm husband and I'm kid 3. You are kid what? Vitu kwa unafanya mzee akijua. I pray that God gives every woman self-control in the name of Jesus Christ. Juu huwezi chunga watu. Raphael, do you think unaweza chunga? Huwezi bana. Akifika tu, leta simu yako. Call logs. Hii namba imekupigia sana, huyu nani? Huyu amepiga sana, huyu nani huyu? Ah, huyu ni mama na hakuna mtu anaweza kukudanganya kama mwanamke. Akitrust me, akiamua kukudanganya, you will believe. Ogopa, inarudi tu hapo hapo. Inarudi tu hapo hapo. Inarudi tu hapo hapo. So the best thing hawa watu wafundishe watu iko self control. Acha kuchunga bro. Unachunga unapoteza. The more you try to control your wife, the more you lose your wife. The more you try to control your husband, the more you lose. So if you want to maintain that woman, just focus on controlling yourself. Najua hii ni kitu imesumbua watu wengi. Yaani hata kuna mtu ako hapa akiimagine what the wife is amefanya ile kwa nyumba, anakumbuka caretaker anapitaka na vest. Caretaker anapitaka na vest kwa plot, anaacha ibada. Unasikia tu nimeitwa mahali baba. Hajaitwa. Trying to control the wife in the house. Trying to The more you seek to control things, the more things control you. Yaani hii kitu ya self control mimi nimeanza kuipata kwa tofauti sana. Uzuri, God gives us revelations. God is giving us revelations. Why do you think you can, if you see your previous pastor, you want to run away? Wewe nazungumza na wewe, I'm not your first pastor. Pastor mwenye alikuwa anakuhubiria before mimi. Ukimwona mbona unasikia kutoroka? Ndio huyo. Then when you get again, you will move from this place. Then when you see me, you run away. You see MK. Yeah. Alikuwa na sasa ni nini? Si wewe umetoka tu church umeenda.
Mimi naambianga Mungu kama kuna mshirika anafaa kuhama, hata asimuweke sana, amhamishe mapema. Nisije nikamzoea. Kumbe ni Jona. Kumbe ni Jona anangojea tutupe mizigo yetu yote kwa maji, alafu aseme nitupeni mimi. Ni mimi. A man of God was telling me one thing. Aliniambia walikuwa wanahesabu sadaka ya kanisa every Sunday. Haitoshi matumizi ya ministry. Anashindwa inafanya namna gani? Ministry inataka almost 200,000 every month, wanatoa tu 60,000. Then Mungu akamwambia badilisha treasurer. Akaona ni kama ni shetani kwa sababu the most person ambaye alikuwa na trust ni treasurer. Treasurer huwa anaiba? Hapana. And why is God saying change your treasurer? Then from there akabadilisha treasurer, akasema okay, treasurer unarudi huku. Then he looked for another treasurer. The first Sunday waka raise 200,000. Na si treasurer alikuwa anaiba. Kuna watu fulani in your life wamezuia vitu na hujawahi jua. Ndio maana ile siku Abraham alikaa na Lot, Mungu alimwambia enda nitakubariki ukiwa peke yako. Akakatalia Lot, akakatalia Lot. Ile siku Lot alienda ndio Abraham alitembelewa na malaika akasema utapata mtoto. They were together. Mwaka mfalme asema the year King Uzziah died, I saw the Lord. Kumbuka huyu ni prophet. King Uzziah was there, hakuona Mungu. The moment Uzziah died, he saw the Lord. There are people we are going to frustrate them with prayer today so that they will move out of your life. Number one, to give you room for expansion. Number two, so that you can see the Lord. There are people right now you are so much blinded with love, you can't see. Umekuwa so much blinded na mapenzi, huwezi ona kama hawa watu wanafaa kutoka even in your life. Try to work on that. Your friends. There are things ukivipata in your life haviwezi kuja kukiwa na some people. Some people. Anakasirikanga aje, huwa anaamua aje, huwa anasema nini. Ukiona uko na rafiki na the only thing mkifika tu mnaanza kuongelea watu. Huyo mtu ni Jona. Amekuja utupe mizigo yako yote. If you have a friend, the only thing mnafanyanga mkipatana, you talk about other people. Yaani hamjawahi kaa mkazungumza kitu kingine ya maana. Akifikanga tu mnasema Pastor Sila, hey, Pastor Sila anajifanyanga, anataki nishati, akwende huko, Pastor Sila ako na kipara, sikutusi, nasema tu venye wanaweza kuwa nasengenya. Oh, Pastor Sila ako na kichwa kubwa. Haya. Mnakutana hiyo siku nyingine. Mnaanza kuongea, oh, Omoriai ako na tumacho tudogo. Oh. Mnaanza if you have such a friend in your life, Raphael, the only thing you do with that friend is to discuss people. Yaani ukitoka tu hapa, enda kwa simu, delete the number of that person. Atakuuliza, nimekukosea? Haujanikosea. Na ni nini? Ni kushikana, nimeshikana. Trust me, there are men of God. Men of God wale nimetoa in my life. There are people I've put out of my life so that I should learn how to do things dealing with God, Him and me. Mi mwenyewe specifically, they are friends. Kuna marafiki ambao I could say this is my friend. Hajanikosea, hajafanya chochote, but I had to keep them out of my life so that I create a room for my expansion. There are people in your life you will never expand. They are there, they are occupying a space. Wana occupy space. Najua sasa naongea marafiki nao hutaki kuwaacha, lakini ukweli ni kwamba maadui uko nao si walikuwa marafiki pia. Najua huwezi sema ni ukweli, but check most of your friend, your enemies. Ni watu wamesaidia ama watu wamekusaidia, vitu viwili.
Watu wewe umesaidia ama watu wamekusaidia wewe. Those are most of most. Sijasema all, nimesema most. So kutoka leo mimi nitakuombea. Lakini choose the type of food even you want to eat. Chagua. One person came and told me anaumwanga na kichwa sana. Nikamwambia wacha kula sukari mingi. Akaniambia sasa, man of God, nimekuambia naumwa na kichwa unaniambia niwache kula sukari. Akaniambia mimi na sukari tuko hapa. Hata daktari akiniambia nisikule sukari mingi, siendi kwa hiyo hospitali tena. Nikamwambia wachana na sukari mingi bana. Wacha tu, hata sijasema usikule sukari, wacha kula sukari. Nikasahau. Siku moja nikamtembelea. Tukaletewa chai. Nikaona amechota kijiko ya kwanza ameweka, kijiko ya pili ameweka, kijiko ya tatu ameweka, kijiko nikashika mkono nikamwambia, hey, hii itakuua. And I prayed for him. So akaniambia uliniombea na sijaacha kula sukari. Nikamwambia yenye imebaki si ya maombi, acha kula sukari. We acha. Ni nini huwezi acha kufanya? Wewe nini huwezi acha kufanya? Mwingine aliandika kwa Facebook akasema ni vituko gani huwezi acha kufanya ukiwa peke yako? Ndio nikaona watu wako na vituko. Sometimes go to the comments, read the comments. I'm praying for you that God gives you the grace that I'm talking about. Because when you are alone, when you are with the people, huwezi fanya. Do you know how many people here wanaweza toa tu makamasi na wakule na wako hapa? But tukiwa kwa watu hawezi fanya. Unaona kama kwa watu unaona kama ni kitu. But anatoa tu imekauka vizuri anaweka. Na anaangalia watu wamemuona, hakuna mwenye amemuona. You can't control yourself. So I'm praying for you that God gives you self. Ati mwingine hawezi acha kunywa maji na jug. Hawezi, lakini huwezi fanya kwa watu. Unafanyanga ukiwa. So begin to control the things ukiwa peke yako than ukiwa na watu. Chunga sana mawazo yako, mawazo, vitu vile unafikiria when you are alone, they are dangerous thoughts than when you are with the people. Ukiwa na watu ukianza kufikiria kitu sijui nini kujenga na ewe, ona huyo. Ni kama anasikia mawazo. Lakini when you are alone, you can think nonsense. So begin to control what you can think. Begin to control what you can think when you are. Simama nikuombee.